Once again.
Tunaifungua dunia, tunakutana na mwamba. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Toby na kuna mrembo akatimba hapa. Huyu bidada bana ni mfanyabiashara, anatokea kwenye kampuni fulani hivi, na alikuja hapa kwenye kampuni ya mshikaji kwa sababu ya kuja kufanya biashara, na alikuwa ametuma barua ya maombi kutoka kwenye kampuni yao, lakini mshikaji akamwambia kwamba hakuna shida, nimekusikia kwa makini, nipatie barua. Basi kabidada kaka nampatia mshikaji barua pale, huku anatabasamu, na mwamba akawa anamwambia kwamba inaonekana wewe ni mfanyakazi mzuri, Inaonekana ni mweledi sana kwenye kampuni yako. Of course, kampuni yetu ni kampuni bora kweli, na tulikuwa tunatamani tuweze kufanya kazi pamoja na wewe. Tunaamini kampuni yako ni kampuni ambayo imejitosheleza kwa kila kitu. Mshikaji akasema subiri, usiende. Vipi, kuna tatizo? Nilikuwa naomba walau tuweze kupata kikombe cha kahawa usiku wa leo. So vitu vyangu hivyo kabisa boss. Mimi niko tofauti na wanawake ambao unawafikiria wewe. Kwa hiyo usiniwazie hivyo ambavyo unanifikiria. Natambua, ila mimi nataka nikufanye uwe kama hao wanawake. Hapana, siwezi kuwa hivyo. Fanya kwa ajili yangu tu. Please. Huwezi kuamini kwamba mwamba akamtupia mtoto kike mpaka magetoni. Bidada alitiki. Indo kahawa. Wewe, mwamba alimjunja, alimkamia, alimla. Bidada ni anaenjoy kinoma noma. Na asubuhi na mapema bidada akawa anaandaa breakfast kwa sababu ya mshikaji. Vipi, nini ambacho nakifanya? Nimekuandalia breakfast my dear. Nakupenda kweli. Vipi, sijakuelewa? Mimi nadhani ulikuja hapa kwa sababu ya kuenjoy mapenzi na mimi na sio kunipikia. Usije kurudia hiki kitu ambacho umekifanya siku ya leo. Huenda hukunielewa vizuri. Hapo umekuja kwa sababu ya kuenjoy mapenzi, sio kunipikia. Alafu mwamba akawa anajichenga. Akaona, huyu jamaa vipi? Huyu mwamba ni mtu wa namna gani? Lakini akaona isiwe kesi, akaendelea na mambo yake. Huku nje tunakutana na huyu gateman. Alipiga saluti kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Toby. Huyu ni demu mwingine, sio yule ambaye alilala naye usiku wa jana. Huyu ni mwingine. Yaani mshikaji ni mtu wa mademu mbaya mbovu, na huyu mlinzi wake anamjua vizuri kwamba bosi wangu mimi nakuaminia, hujawahi kuniangusha. Mwamba akamwambia fungua geti. Basi huyu mlinzi akawa anafungua geti taratibu. Basi mwamba akawa anazama kwenye ndinga kwa sababu ya kuweza kujichenga pale. Basi akawa anafungua geti pale mlinzi kwa mbwembwe kali, anamkubali sana bosi wake, saluti kama zote. Yaani mlinzi amechangamka kinoma noma, anaipenda sana kazi yake. Unajua mtu akiipenda kazi yake huwaga anakuwaga amechangamka na anaifanya kwa moyo wote. Ni kama huyu Bishangazi ambavyo alikuwa akifanya. Huyu Toby noma. Kila siku ni anawanjunja, kila siku demu mpya. Yaani kwa mwezi kama ambavyo mwezi una siku 30, anatembea na mademu 30. Ni bakola tu, anawatia tu. Huyu jamaa mpaka anaenda mbinguni atakuwa ametembea na dunia nzima. Ni anawala tu. Basi bana, wakati mwingine tena mshikaji alikuwa akirudi kutoka kazini, basi Bishangazi akawa anamfungulia mlango na mwamba akawa anazama ndina taratibu pale, lakini Bishangazi anafunga geti. Huwezi kuamini kwamba kuna mtoto kike akatimba. Huyu bidada bana, mshikaji alimjunjaga alafu akamtimua alafu akamwacha. Bidada amekuja akiwa moto sio poa. Wewe si tulikwambia kwamba usiingie humu ndani? Mimi nahitaji kuongea na Toby hapa. Basi mshikaji akawa anafungua mlango. Nini shida huyu tena? Kafuata nini tena kwenye nyumba yangu huyu? Mimi sijamfungulia bosi, ameingia mwenyewe. Yaani sijamfungulia kabisa. Huyu binti ana kisebere, kila siku anakuja hapa namwambia uhitaji kumuona, lakini amezama tena. Kelele. Nimekuja hapa Toby kukuambia hivi. Hichi ambacho umenifanyia siwezi kukukalia kimya. Kwa hiyo kama huwezi kunivalia kimya, utanifanya nini? Utanifunga? Hapana, ila siwezi kukukalia kimya. Nini ambacho unaweza kunifanya by the way? Nilishakwambia kaa mbali na mimi. Tulishamalizana. Oh, wow. Yes mkuu, ukizungumza umezungumza, nitolee huyu ndani. Toka nje. Huwezi kuamini. Alimwamuru mlinzi wake aweze kumtoa. Huyu bidada na mlinzi hacheki na yoyote. Kambeba mbindo mbindo, kibindo mkoyo, nitakutafuta we fala, lazima nitakulipizia. Lakini mshikaji anacheka. Ataniambia nini huyu? Na mlinzi alikuwa yuko makini kinoma noma. Kumbe mlinzi ubishangazi ana kipala. Ni kipala ngondo. Mshikaji kamukotea kofia. Funika hicho kipala chako, alafu kazi nzuri. Nimependa. Kwa heshima yako mkuu. Mimi nakuaminia hujawahi niangusha hata mara moja. Mkuu kwa mademu huyu anaweka. Ndio vizuri, ndio inavyotakiwa, ni kuwapelekea moto tu. Yeah. Leo bana, huwezi kuamini kwamba mtoto wake na mshikaji alirudi kutoka shule. Kiukweli nimemisi sana babangu na nimeamua kumfanyia surprise kwa sababu nilitaka nimfumanie, maana babangu kwa madem sio poa. Ni kweli, lakini siku ya leo umebugi. Babako ameondoka tangu asubuhi. Yes, namwaminia, ila raundi hii nitapambania ili babangu aweze kuoa. Hawezi kuoa. Babako hawezi kuoa, ni jambo ambalo haliwezekani. Nitapambania hilo, ni lazima oe. Labda jaribu, ndiyo nitapambania. Ni lazima nihakikishe kwamba ninapoondoka sasa hivi kwenda shule, babangu awe ameoa. Mimi nakuangalia tu na majaribio yako.
Maybe utafaulu au utafeli. Mimi nakuzoom tu. Mimi nitafaulu. Yule si babangu. Okay, hakuna shida. Huyu mtoto wa kike huwezi kuamini kwamba anakwenda kwa jina la Sara. Na ni mtoto wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Toby, na alikuwa akiahidi kwamba atapambania kuweza kuhakikisha kwamba babake anaweza kupata mke laundi. Na Bishangazi alikuwa akimwambia okay, hakuna shida, mimi nitaona hicho ambacho ni kama plani kwa upande wako, kama zitafaulu ama la. Huyu Bishangazi anamwaminia sana mshikaji kwamba ni mtu wa humu tu, humu tu. Mwamba anapenda kupeleka moto kuliko kuoa. Yaani anapenda kukamia watoto wa watu kuliko kuoa. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akila na kabinti kaja kumhudumia hapa. Mshikaji kaangalia, wewe ni mpya hapa, si ndio? Kabla kanitikia yes, mimi ni mpya. Oh, ni mrembo wewe. Alafu unanihudumia vizuri. Nimekupenda bure. Asante mkuu, asante sana. Bidada alikuwa akimshukuru mshikaji pasina kujua kwamba wewe ni Pididi, mzee wa humu tu. Wewe ni kalembo na sura nzuri. Kabila kansa tu asante. Pididi huyu, fataki. Ukikaa vibaya anakukamua, ukikaa vibaya anakutafuna. Mshikaji akanamwangalia. Mali napita nayo. Akawa anamkonyeza jirani pale. Mshikaji anapenda ngono vibaya mno. Wakati mwingine mtoto wake alikuwa amelala na mshikaji taratibu alikuwa akitoka zake kazini. Leo kwa bahati nzuri hajarudi na demu kwa sababu alikuwa amekamua asubuhi. Basi akamfuata mtoto wake hapa, na alikuwa amemiss kweli binti yake. Amechelewa kurudi kweli mshikaji. Kwa amekuta binti yake amelala, akawa anamwamsha, kipenzi changu Sara. Oh, dadi, nilikuta upo. Oh, kwa 100 kinyemela, si ndio? Ah, yes daddy, nilifanya vile kwa sababu nilitaka nikusurprise. Kunisurprise vipi wakati nazijua tabia zako? Unapenda kweli wewe unanifumania, si ndio? Hapana daddy, lakini inabidi ubadilike. Okay, nitabadilika. Sawa. Hilo nilikumisi, hata mimi pia nilikumisi kipenzi changu. Basi wakawa wanakumbatiana pale. Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Mshikaji anampenda mtoto wake mbaya mbovu. Ndio kila kitu kwenye maisha yake. Huyu binti madhake alishapoteza maisha kipindi cha nyuma kweli. Kwa mshikaji yuko single. Siku ile tena walitimba pale sehemu ambayo mshikaji alikuwa akila, na yule bidada akatimba. Alikuwa akimwambia kwamba bili ni 50,000 tu, hakuna shida, nimependa. Alafu nilikumisi kweli. Nimefurahi umekuja. Kama utojali nilikuwa naomba uweze kunipatia namba yako. Bakaona huyu vipi? Bro, tafadhali, wewe pia tu bili hapa, nipatie kadi yako. Mshikaji akamwambia hakuna shida. Na mtoto anashuhudia kila kitu, anamjua babake, anajua mdingi hapa. Huyu dem ni lazima atongoze na lazima mdingi apite naye. Bidada anahitaji kuchukua kadi, mshikaji kamzuia. Alafu akawa anamwangalia macho yake, ishara ya kumwambia kwamba nakupenda. Ukitaka kukata hata 500,000 wewe kata. Mtoto akabaki anashangaa, huyu baba vipi? Yaani bili ni 50,000 alafu anamwambia ukitaka kukata hata 500,000 wewe kata tu. Huyu mwamba ni noma. Yaani ni noma. Hii barabara. Basi akawa anarudi nyumbani. Binti akamwambia, "Dadi, naomba tuweze kuzungumza kidogo." Ba taratibu ikabidi uweze kukaa. He, niambie mwanangu, niambie. Inatosha baba. Inatosha. Yaani kiukweli mimi sikuelewi babangu. Inabidi ubadilike kila siku nakwambia. Tafuta mke uoe. Nimekuzumu kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya pale. Ehe, umegundua nini? Nimegundua unamtongoza yule dada. Najua unamtaka. Najua unamtaka na ndio maana bili yake 50,000 ukawa unamwambia kati hata 500,000. Baba, inabidi ubadilike sasa. Inabidi oe. Mimi nahitaji kuwa na mama. Nahitaji nikuone hapa nikija na kutana na mama, na sio kila siku mwanangu. Masuala ya kuoa kizamani, mimi nawaje babako nawaje bana. Lakini ndo hivyo. Hata yule binti ambaye umekutana naye pale ni mzuri, anafaa kuwa mke. Muoe yule. Mshikaji akabaki anashangaa. Muoe yule baba. Anakufaa kweli, ni mrembo. Au wewe unamuonaje? Tofauti na wale wanawake ambao unawaletaga hapa, wanakuwaga ni wauni. Ila yule anaonekana anajitambua. Okay, nimekupigia saluti. Wewe unaweza. Unajua kuangalia mke sahihi. Yes baba, najua. Okay, nenda kalale. Mshikaji ni kwamba hahitaji kabisa swala zima la kuoa. Kweli bidi amtimue mtoto wake aende akalale. Eti nioe. Mtoto wa ajabu kweli. Lakini kama akasema kweli kale kademu ni kazuri, kana kitu, kana kitu kale. Kale kademu kamgawani kalikuwa kana kitu, ni kweli ni kazuri. Basi bana, mshikaji kama kawaida yake leo kaleta mtoto, kaleta mrembo, pisi kali imeenda hewani, mbaya mbovu. Vipi unaionaje mlinzi? Mlinzi ni ana saluti tu, anapenda mwamba, analetaga vipotabo kinoma noma. Yani mwamba akija na pisi inakuwa imenyoka kama kawaida. Mwamba kaitafuna, alila, aliikamua. Yani ni humu tu, humu tu. Ah! Mshikaji kwa minjunje huyo.
Barabara. Na asubuhi na mapema kuna mtu alikuwa akiongea naye kwenye simu hapa mdogo mdogo, na yule mlembo alikuwa amelala zake hapa kwa sababu mshikaji alikuwa amemkamua kisawasawa, alikuwa amemtia mananasi yakufa mtu zobi dada alikuwa amelala wajuzi. Kama kawaida mwamba akimkamua mtoto wa kike ni anamtimua. Hapo bidada ajiandae kutimuliwa, na akigoma tu anaitiwa yule mlinzi. Yule mlinzi ndio jukumu lake kuhakikisha kwamba mademu wote wa mshikaji ambao wanang'ang'ania humu ndani anawatimua. Leo huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alitimba hapa. Amepajuaje nyumbani kwa mshikaji na amekuja kufanya nini? Kwamba mwamba ameshabonga naye, ameshamalizana nao, mwamba kamletea na juisi. Leo panaeleweka. Lakini bidada alikuwa akimwambia kwamba hapana, mimi sijakuagiza chochote na siwezi kunywa chochote hapa ndani. Mshikaji akamwambia nahisi unahisi kama nimekuwekea sumu, sijaweka chochote. Hapana, siwezi kunywa chochote hapa ndani na nimekuja hapa kwa sababu ya kumuona mamangu tu, siwezi kunywa juisi yako wala chochote. Hapa ndo na mimi nabaki nashangaa, kumbe huyu binti ni mtoto yule madha ambaye ni mlinzi hapa ndani, ni mtoto wake. Kwa alikuja hapa kumuona mamake, na anavyoondoka mshikaji kamzuia, niache. Hamna shida, sawa. Bidada akawa anajichenga pale. Mshikaji akawa anajilamba midomo. Mamake alimfokea mbaya mbovu. Nani alikwambia uje? Si nilishakukataza kuja kazini? Nilikwambia yule bosi wangu ni anamate balaa, anapenda minjunjano kinoma noma. Kwa hiyo umekuja ameshakuona. Lazima amekutamani yule na mwanangu ulivyokuwa mlembo kuliko pisi anazokujaga nazo pale. Lazima amekutamani. Mimi sijapenda. Umeanzaje kuja pale kazini na nilikukataza? Wewe ndio ulikuwa upokee simu mama. Usinifokee hata kidogo. Wewe ndio nilikuwa nakupigia simu upokee. Ulitaka nifanyeje? Mimi ilibidi nije pale kwa sababu ya ile issue yetu ambayo ilikuwa ni ya muhimu kweli. Nataka na kweli. Nilizima simu bana. Nilizima simu, sorry. Ndio hivyo sasa, usiseme chochote. Lakini mama hajapenda kwa sababu kama binti yake ameenda pale nyumbani na yule jamaa amemuona, lazima amemtamani. Mwamba hawezi kuamini kwamba alitimba tena hapa. Bidada alivyomwona akawa anataka jichinge, wewe Sesi. Sesi. Sesi njoo. Nalijua jina lako sasa hivi unaitwa Sesi, mama yako ameniambia. Okay, ndo kilichokuleta au sio? Bidada akawa anajichenga bidada akawa anarudia usimuite meneja. Sesi, kikweli wewe ni mrembo Sesi, unanukia, umependeza leo Sesi. Nilikuwa naomba uweze kunipatia namba yako ya simu. Namba yako ya simu tu ndo kitu ambacho ninakihitaji siku ya leo, ndo kitu ambacho kimenileta hapa. Hapana, siwezi nikakupatia namba yangu. Namba yangu wewe ya nini? Ah, Sesi, nipatie namba basi. Lakini bidada alikuwa akigoma kabisa kuweza kumpatia namba ya simu mshikaji. Sikusumbui bana, nitakuwa nakupigia simu kama utaji, hakuna shida, mimi siwezi kusumbua. Sesi Sesi, mlembo mlembo, Sesi Sesi, nipatie namba basi, weka mlembo. Akawa anamtania tania Sesi pale, akawa anamkonyeza. Bidada akajikuta anatabasamu. Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alikaza kaza, lakini huwezi kuamini.
Mkate so mgumu kwa chai, huyu bidada kalainika.
Huwezi kuamini kwamba bidada alilainika na akampatia mshikaji namba ya simu. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa amepoa zake hapa na mshikaji akawa amempigia simu. Walikuwa wakipiga story kama zote. Na mshikaji kuna mambo mengi sana alikuwa akimwambia mtoto wa kike. Lakini sipendi wewe unanisumbua sumbua kwa sababu sitamani mamangu ajue kwamba mimi na wewe huoga tunawasiliana. Wakati mwingine mshikaji alitimba kazini kwa Sesi kama kawaida, na leo alikuwa amekuja na bonge la zawadi. Bidada baada ya kuweza kumhudumia yule mteja mwingine akamfuata mshikaji. Ehe, karibu. Mwamba akamwambia siongei sana, nimekuletea hii zawadi. Ni zawadi nzuri. Lakini bidada aligoma. Akamwambia hapana, mimi hapa nipo kazini, ukiwa unaniletea zawadi kama hizo utanifanya nifukuzwe kazi mimi. Tafadhali usinifanyie hivyo. Okay, hakuna shida, ngoja nikutunzie. Usiwe hivyo jamani, utanifanya nikose kazi. Kazi gani jamani? Kama ni kazi, mimi nitakutafutia kazi nyingine bora zaidi ya hii. Nina rafiki yangu ambaye ana kampuni ya madini. Ukienda pale kuwa kama muhasibu wake, nadhani atakulipa vizuri. Vipi hiyo kazi utaipenda au? Bidada huwezi kuamini kwamba alibaki anashangazwa. Kweli yani kweli unamaanisha kwamba utanitafutia kazi ya mimi kuwa muhasibu? Of course, kwa sababu uliniambia umesomea uhasibu. Mimi chap tu mapema. Nina rafiki yangu ambaye ni simu moja tu anakupa kazi. Kwa ni wewe tu kuwa tayari ama usiwe tayari. Au unaonaje Sesi Sesi? Sesi Sesi. Bidada nadhani atagoma kazi ya kwenda kufanya kwenye kampuni ya madini na kwenda kuwa kama mhasibu. Bidada hawezi kugoma, mshikaji ni anatabasamu tu, amejua kumpatia mtoto wa kike. Na hizi ndo zawadi ambazo mwamba alikuwa amempatia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sesi. Zilikuwa ni nguo za thamani, vitu vya thamani, mawigi ya thamani, viatu vya thamani. Bidada akiangalia mpaka cheni, mpaka hereni, mpaka pete za mikononi, zile pete za urembo. Bidada akaona hapana, akawa anampigia mshikaji simu pale na kumuuliza kwamba anamtakia nini. We kaka, unanitakia nini? Vitu vyote hivi umenipatia mimi vya kazi gani? Mshikaji akamwambia kwamba nimekupatia hivyo kwa sababu siku ya kesho nilikuwa naomba tutoke Na tunapotoka nilikuwa naomba tuweze kupitia kwenye ofisi ya rafiki yangu ili mradi uende hapa nikakutambulisha, ili mradi aweze kukupatia kazi. Kwa maana hiyo siku ya kesho ndio utavaa hizo nguo. Mbona ni nguo za gharama jamani? Bidada alikuwa akimlalamikia mshikaji kwa sababu mwamba kamletea nguo za gharama balabala. Siku leo bana, huwezi kuamini kwamba ndio siku ambayo mshikaji alikuwa akitoka na kwenda kumiti na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sesi. Mtoto wake akatimba, naona umependeza leo mapema sana. Mdingi akasema, ya leo naenda kwenye deti. Hey, deti wewe? Wewe nakupenda wapi na wapi? Mshikaji akamwambia yes, mimi sasa hivi napenda. Sijui kutarajia hata siku moja kwamba unaweza kupenda. Ndio hivyo mwanangu, kuna kabinti nimekapenda. Lakini hakutaka kumwambia kwamba ndo kale ambako mtoto wake alimwambia kwamba kanamfaa kwamba yeye kuweza kukaoa. Bye mwanangu. Binti akasema hatimaye sasa itakuwa vyema kama mdingi ataweza kupata mke. Mwamba akawa anatoka pale, naenda kwenye deti mimi leo. Ah, bosi, umeshine, umependeza, umewaka. Bosi langu hilo, naenda kwenye deti, naenda kuonana na mrembo. Wewe kwenye deti kivipi? Kwamba umeshapenda? Yes, nimependa. Ah, bosi hapana wewe. Bosi huwezi kupenda hata mara moja. Sikuamini, unanidanganya, unanichuza. Kweli kuna mwanamke nimempenda na ni mzuri kweli. Ah, bosi wewe, mimi sikupingi. Bishangaza juu kwamba huyo mwanamke ni mtoto wake wa kumzaa. Ndio hivyo. Basi kwa lolote utanipigia, kuna shida. No problem. Lakini kama mwanamke usikapende bana. Wewe kaleta ukanjunje kama kawaida, mimi nikatimue hapa. Ungejua kwamba ni mtoto wako, usingekubali. Usingemshauri hivyo. Basi mshikaji huwezi kuamini kwamba alitimba kuja kumchukua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sesi. Ah, wewe. Chiki bidada alivyopendeza. Jamani mimi nichangeni nauli niende Nigeria jamani, mimi nikachukue pisi pisi. Jamani, jamani mimi genius jamani. Ah, jamani nimebaki 200,000 tu nauli mimi. Niende Nigeria, nichangieni mashabiki zangu. 5,000 tu kila mtu inatosha, namba zangu zihizo hapo. Mwamba alitimba na mtoto mpaka sehemu fulani hivi ya mipozo. Hizi ndo sehemu bana. Ukihitaji kumtongoza mtoto wa kike, kumwambia unampenda, mpeleke sehemu kama hizo. So unamtongezea kwenye simu, sijui vichocholoni, sijui wapi jamani, sijui kwenye meseji. Hizo sio tabia nzuri. Mlete sehemu kama hizi. Mshikaji kamleta bidada hapo. Waiter, njoo tena, namuita kitaratibu. Bidada anashiba kwanza, ndo mshikaji anamwambia kwamba anampenda. Na huwezi kuamini kwamba huo ndo ulikuwa mwanzo wa mahusiano ya wawili kati ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sesi. Na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa hichi kipala kuweza kumpata mtoto mzuri kama bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sesi. Jamani mashabiki zangu, please jamani, nichangeni nauli jamani, mimi niende Nigeria nikapate piskali kama Sesi. Basi mwamba huwezi kuamini kwamba alimrudisha bidada mpaka nyumbani kwao na kwa upendo akamfungulia mlango. Na mimi ninunue gari jamani, nikienda Nigeria nikipata mtoto mrembo kama Sesi niwe namfungulia mlango kama hivi. Nadhani mashabiki zangu hamwezi kuniangusha. Na bidada akawa anamwaga mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Toby. Mwamba akawa anamwambia nakupenda sana. Kwa bidada, nakupenda bana, mbona usemi unanipenda pia? Bidada akaondoka, nitakwambia kwenye simu. Wewe chewe. Haya ndo mapenzi, mshikaji anakuna kipala. Penzi limenoga, penzi limekolea. Basi bana, mapenzi yaliwaka, mapenzi yalichemka. Mshikaji muda wote ni anabonga na mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Sesi, na bidada ndio usiseme, muda wote ni anatabasamu. Mshikaji anamfanya awe na furaha of course. Mwamba anampa mapenzi huba. Mwamba kila siku anamfuata mtoto wa kike nyumbani kumpeleka kazini. Yeye ndo kamsaidia kupata kazi, na pia yeye ndo anakuja kumtembelea kila kitu na kumchukua na kumpeleka kazini. Wewe tena? Yes, wewe ni ua langu, siwezi nikakubali uende kupanda magari ya watu, sijui mabajaji, mapikipiki. Ah, kwa utafanya hivyo siku zote, si ndio? Au ndo kishanioa unaniacha nianze kupanda bajaji? Bidada kama kaongea kweli, unajua mtu kama mnapendana bana atakufanyia vyote, ila mkishaoana utapanda bajaji mwanangu, hata kama mna magari. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa na Bishangazi, walikuwa wakipata wine. Bishangazi anasema, ah, bosi sasa hivi unanijali hizi siku mbili tatu, bado hujachema na nitakujali zaidi. Mimi nitakujali zaidi kwa sababu wewe ni mtu muhimu kwangu. Bosi sasa hivi mimi nimekuwa mtu muhimu. Yes, wewe ni mtu muhimu. Ah, bosi nakuaminia. Kwa sasa hivi umeniweka mimi kuwa mtu wa muhimu. Alafu wote vipala, bosi pamoja na mfanyakazi wake. Vipala, na ndo maana hata akili ni moja. Bosi! Bosi, tangu umepata huyo mchumba unanijali wewe, unanikia wala usijali, mimi nitakukea zaidi hapa. Bosi wewe, mimi nakuaminia sana bosi wangu. Aliyemnyoa huyu Bishangazi amezingatia engo. Noma sana. Yes. Ah, nakuaminia sana bosi wangu. Mimi na imani wewe mwanamke utampenda zaidi na zaidi. Ndio nitampenda zaidi na zaidi. Yes, yes. Lakini bosi, Ukiona kanazingua kanjunja afu kaache. Kiukweli huyo siwezi. Na ungejua ni mwanamke gani usingenishauri kwamba ni mjunja alafu nimwache. Namuomba sana Mwenyezi Mungu mwanamke niweze kumuoa. Yaani awe mke wangu, niwe mume wake. Wacha we. Bosi, wewe sasa hivi unawaza mke? Umebadilika. Umebadilika sana bosi wangu. Umebadilika. Yaani umebadilika mno. Mshikaji akawa amepoa, anajua huyu Bishangazi angejua kwamba ni mtoto wake asingekuwa anamsifia hivyo, asingekuwa anamshauri ujinga. Ni mwanamke ambaye ni muhimu sana kwenye maisha yangu, lakini huwezi kuamini kwamba kwenye mahusiano yetu kuna mtu mmoja tu ndio kikwazo kwetu. Huyo mwanamke ni... Alafu mshikaji akawa anamwangalia Bishangazi amwambie nini? Vipi, mbona kama unaniangalia? Huyo ambaye ni kikwazo kwenu ni nani? Mshikaji anamwangalia tu Bishangazi.
Mbona ananiangalia huyu, ananiangalia kwamba mimi ndo kikwazo ama?
Wewe bosi vipi? Hamna. Nitakwambia siku nyingine. Naona umesema kuna mtu kikwazo alafu unaniangalia sana mimi, unanipa mashaka, ni binti yangu nini? Akawa anamwangalia kwa jicho fulani hivi Marienge. Huko mshikaji mapenzi. Hey, huba. Hakuna kitu raha kama mapenzi, hakuna kitu raha kama kupenda. Unajua bana, ukimpenda mtu na ukipendwa ni vitu viwili tofauti. Ukipenda unafanya vitu kwa hisia sana, tofauti na ukipendwa. Mtu ambaye anakupenda basi yeye ndo atafanya vitu kwa hisia zaidi. Kwa make sure ukiwa kwenye mahusiano, make sure unapenda. Basi wakati mwingine bidada alikuwa na mama yake. Ni wanaenjoy tu, wanakula vitu fulani hivi lojolojo. Bishangazi anashushia na juisi fulani hivi. Kiukweli sasa hivi maisha ni safi. Mama, kiukweli najisikia vizuri kweli kwa sasa hivi, kwa sababu maisha yetu yamebadilika. Yamebadilika kweli. Sasa hivi wewe una kazi, mwenyewe nina kazi nzuri, kwa nafurahia. Ni kweli mwanangu, inabidi kufurahia. Yes mamangu, na namshukuru sana mchumbangu. Hakika mwanangu, na namshukuru sana mchumbangu kwa sababu amekuwa ni mtu mwema kweli. Na ameniambia kwamba atanioa. Na ni siku chache tu, nadhani wiki ijayo ameahidi kwamba anakuja kujitambulisha. Kwa nini asije? Aje hata leo, kwa sababu huyu mkwe wangu nimempenda bule, nimempenda bule. Kwanza mkutafutia kazi. Yes, ni mtu mzuri kweli. Na hata yeye anatamani sana kuja kuona. Aje mapema, anachelewa nini? Mwambie aje mapema sana. Lakini katikati ya mahusiano yetu kuna mtu mmoja ndo kikwazo. Bishangazi akabaki anashangaa. Maneno mbona kama kuna mtu aliniambia kama haya. Unamaanisha nini? Kiukweli huyo mchumba wangu ni bosi wako ambaye unafanya kazi kwake.
Hichi nilichosikia kwenye kichwa changu ni chenyewe au kimekosea?
Unasemaje? Yule Tobi ndio, lakini amebadilika mama. Hayuko kama zamani, hayupo kama unavyosema. Sasa hivi amechange. Umjui Tobi, si ndio? Wala mino unajifanya umjui Tobi, si ndio? Yeye ndo mtu wa kwanza ambaye anawabembelezaga wanawake alafu akiwanjunja anawatimua. Lakini sasa hivi amechange. Amechange, wewe ndo unamjua au mimi ndo namjua? Nakupa onyo, kaa naye mbali. Tena usije ukaniambia upumbavu. Usije ukaniambia ujinga. Ndio uje nikufumue, ndio uje nikugonge au nianze kutembeza mtimbo. I swear ninakwambia, mimi siwezi nikaruhusu hii ndoa iweze kupita kati yenu alafu Bishangazi akawa anajichenga mipagao ambayo mbovu. Bila kwa nawaza, nimeakanyaga, nimeanyunda, anawaza ni nini ambacho afanye. Na mshikaji siku ya leo tena alimfuata Bishangazi. Leo nataka tunywe kama jana. Sihitaji kunywa. Sihitaji kunywa kabisa. Nini kuna shido? Sihitaji kunywa. Nataka tu kujua una nia gani na mwanangu. Unataka kumfanya nini mwanangu? Sikuelewi kijana. Kiukweli mimi nimebadilika sana. Sipo kama zamani. Na kiukweli nampenda mwanao kwa dhati. Nataka nimuoe. Unajua mwanangu amekuwa akihitaji kuwa na mama. Natamani niweze kuoa, nipate mke ambaye nitampenda na tutatengeneza maisha. Na kiukweli mwanao nimeona kabisa anafaa kuwa mke wangu. Ni binti mzuri, ni binti bora, ananifaa. Nimebadilika kiukweli. Najua kuna namna unanichukulia kwa ubaya, lakini mimi nimebadilika. Tafadhali, nilikuwa naomba unipokee. Usiongee ujinga. Sitaki kusikia kitu chochote kuhusu mwanangu. Yaani sihitaji kusikia chochote. Na nakupa onyo, kama usije ukamsogelea mwanangu we. Haya ndo maneno yangu ya mwisho. Kaa mbali na mwanangu. Kaa mbali na mwanangu, tafuta mwanamke mwingine ndo umuoe. Hapana. Kiukweli mimi nampenda sana Sesi. Usitaje jina la mwanangu. Yaani mdomo wako usitaje jina la mwanangu. Ukitaja tu nahisi kama unamjunja. Namna ambavyo ulikuwa unamjunja wale mabinti mpaka nasikia milio wanalia, oh, nahisi kabisa kwamba na mwanangu ndo nitamfanyia hivyo. Hapana, hamna cha hapana. Mimi nimesha goma. Sitaki. Sitaki umuoe mwanangu. Tafadhali naomba. Nimekuambia hivi, sitaki. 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 Sitaki Tobi. Nimegoma. Aligoma, nimegoma. Nimegoma.
Amegoma. Wakati mwingine Bishangazi alikuwa zake nje, mshikaji akawa anamfuata pale. Samahani, nilikuwa naomba tuweze kuzungumza jambo na ni muhimu. Nimekwambia hivi, sihitaji kuzungumza chochote na wewe. Hususan kuhusiana na mwanangu, sihitaji chochote tafadhali. Nimekwambia hivi, sihitaji chochote. Kama ni kazi yako, nitaacha. Kama unataka kuchukua advantage kumuoa mwanangu kwa sababu ya hii kazi, niko radhi nitaacha. Tafadhali. Hamna cha tafadhali. Kiukweli mimi siwezi kukubali. Yaani niendelee kuimagine namna ambavyo ulikuwa ukiwanjunja wale watoto na uninjunjie na mwanangu. Sasa nikakubali mwanangu anauma, mtoto anauma, kinoma noma. Kweli I swear, nazungumza kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mate hapa na hapa. Mimi nimebadilika. Bishangazi akaona unanitania. Kisa nafanya kazi kwako ndio unanitawala, si ndio? Unaweza kuniambia lolote. Kuanzia sasa hivi naacha kazi. Nimeacha kazi kuanzia sasa. Sitaki kufanya kazi hapa. Tafadhali niache bana. Yaani ulikuwa ukiwanjunja wale watoto, nasikia tumili kwamba unawakamua, unakuja unanisimulia kila kitu kwamba nimewaweka, nilipiga tako nani, nikamwagia ndani. Bishangazi akaona usinitanie wewe ndo kamwagia ndani kwa mwanangu, nimegoma. Kumradhi. Ashakumsima tus. Huku bidada huwezi kuamini ni kwamba alikuwa zake hapa. Ana huzuni. Mamake hataki aoane na mshikaji. Hataki kabisa. Bidada alikuwa na stress. Muda wa kula umefika. Lakini bidada unadhani ana hamu ya kula? Hamu ya kula anaitoa wapi? Bishangazi akamrudia. Wewe, si nimekuambia muda wa kula? Sijisikii kula. Nyoko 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 nyoko. Fyoko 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 fyoko. Lazima ule. Kwani lazima kula mama? Nimesema sijisikii kula mimi. Pumbavu unazila. Unasusa. Susa, unasusa susa. Susa pumbavu wewe. Unawaza tu wanaume wanjunjaji. Mwanaume tangu amezaliwa amenjunja wanawake zaidi ya 10,000, wewe sijui utakuwa 11,000. Mwamba alizidi kumbembeleza Bishangazi wala uweze kumuelewa, lakini Bishangazi ilikuwa ni ngumu kuweza kumuelewa mshikaji. Alishia kumtimua. Mwamba alipojaribu kuweza kutumia nguvu kubwa kuweza kumuelekeza Bishangazi, Bishangazi akawa anamwambia tulia hapo. Tuliza bichwa hapo, nikuonesha ukenge. Wewe unajikuta una akili nyingi, ngoja nikuonesha ukenge. Bishangazi kuna kitu akaenda kuchukua, mshikaji akajua hapa ndamwagiwa maji ya moto. Mwamba akawa amejichenga. Ungebaki ningekuchoma choma na kisu, ningekukatakata hiyo shingo nikunywe supu. Pumbavu wewe, umeweza kunjunja watoto watu, nataka uninjunjie mwanangu, si ndio? Wewe mjinga, pumbavu nini? Mwamba alikuwa na huzuni na kila kitu alikuja kumwambia mtoto wake. Bosi akawa anakaa pale. Unajua mshikaji alimwambia mtoto wake kwamba anahitaji kumuoa Sesi, na mtoto wake akawa anamwambia kwamba usife moyo babangu, usiwe mnyonge hivyo, mimi nitakusaidia, nitaenda kuzungumza naye. Unajua binti anaelewana sana na yule Bishangazi, wanaelewana mno. Kwa alimwahidi babake kwamba atamsaidia na kwenda kuongea na yule Bishangazi kwa sababu wanaelewana mno, lakini mshikaji alikuwa hana imani kabisa kama itafanya kazi. Lakini kwa ujumla ni kwamba Mwamba amezama kwenye penzi la bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sesi. Mtoto wa kike alikuwa akimtia moyo na alimwahidi babake kwamba atamsaidia. Kwa kuwa babake ameamua kutulia, ameamua kuoa, ameamua kumtafutia mama, acha mshikaji aweze kusapotiwa. Binti akaona acha niweze kumsapoti babangu kipenzi. Na njia ya kuweza kumsapoti babake ni kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kuongea na mamake Sesi, ili mradi mamake Sesi aweze kumuelewa mshikaji, aweze kumruhusu Mwamba, aweze kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sesi. Basi mdingi akawa anafurahia, akagonga pale na akamsogeza mtoto wake karibu, akawa anamkumbatia pale. Ni furaha kubwa kinoma noma. Namshangaa huyu mshikaji anawanjunja watoto wa watu alafu ana mtoto wa kike. Da! Ana moyo kweli. Leo binti kama kawaida akawa ametimba kama alivyomwahidi babake mzazi, Mama Sesi. Wow, jamani Sara. Ilikuwa ni furaha kubwa. Jamani, mbona huji kunitembelea? Kiukweli shule tunajua tena. Makumbato yakaendelea pale. Karibu sana. Karibu mno. Na nilikumisi. Si unajua kwamba wewe uko kwenye moyo wangu. Basi twenzao ndani twende tukapige story kidogo. Basi walimpatia chakula pale, bidada Sara akawa anakula. Na kama kawaida, lengo lake ni lile lile. Kiukweli mimi najisikia vibaya, babangu hana raha pale nyumbani. Anampenda sana Sesi. Hizo mada ndo sizitaki. Sitaki kabisa kuzisikia. Naelewa kuna namna unajisikia vibaya kutokana na tabia ya baba. Usizungumze chochote, mtoto anauma kweli. Sitaji babako amfanyie mwanangu kama ambavyo amewafanyia wanawake wengine. Lakini hapana, baba anampenda sana Sesi. Wewe unajuaje kama anampenda? Unamjua vizuri babako, ni mtu wa humu tu, humu tu. Lakini baba sasa hivi amebadilika. Ni mtu mwingine sasa. Amechange nao. Tafadhali, nilikuwa naomba uweze kumsaidia babangu. Msaada wa babangu ili mradi aweze kutoka kwenye kile kilevi cha minjunjo. Ni wewe hapo. Kila kitu kipo kwenye mikono yako. Anampenda sana binti yako. Tafadhali, naomba umuelewe babangu kwenye hili. Babangu amebadilika na ameniahidi kabisa kwamba amebadilika. Na mimi tangu mara ya kwanza nimeweza kuonana na Sesi, mimi ndo nilimshauri baba kwamba aweze kumuoa Sesi.
Na akanisikiliza. Tafadhali, huenda makosa yalianzia kwangu. Mimi nisingemshauri aweze kumuoa Sesi, maybe haya yote yasingetokea. Na kuomba sana, naomba ukubaliane na hili. Ni ngumu mimi kuweza kufanya hivyo, naelewa, lakini naomba umsaidie babangu. Na kuomba sana. Bidada akawa amemsogelea na Bishangazi pale. Tafadhali, niko chini ya miguu yako, isaidie familia yangu. Nahitaji kuwa na mama. Nitampata wapi mama bora kama Sesi? Na kuomba sana, tafadhali, sio na moyo mgumu hivyo. Na mwenyewe natamani kubembelezwa. Nahitaji nikirudi nyumbani niite mama. Mama gani? Wale wanawake ambao wanakuja nao pale nyumbani? Wale si watamfilisi babangu tu, si watampotezea focus babangu. Tafadhali, binti bora na mama bora ni Sesi peke yake. Naomba unionee huruma mimi. Kwa mimi tu, fanya kwa ajili yangu. Awe mamangu Sesi jamani. Nakuomba. Bishangazi akawa anaangalia. Huwezi kuamini Bishangazi kalainika maneno ya mtoto wa kike. Alikubali kumkubali mshikaji ambaye anakuwa jina la Tobi. Basi akawa anatoka. Bishangazi anashangaa anakutana na Tobi. Bishangazi bado amemnunia. Ampendi huyu mwamba ni mjunjaji. Tafadhali nakuomba. Mwamba akawa anamuomba bado Bishangazi. Bishangazi lakini amenuna, lakini ameshakubali. Nimebadilika. Nina uhakika kabisa nimebadilika. Na hata ukitaka nianze kwenda kanisani, nitaenda. Hata ukitaka niende msikitini, mimi nitaenda. Nimebadilika na kuhakikishia hilo. Yes. Sawa, lakini usije ukamtelekeza mtoto wangu. Siwezi, siwezi kabisa, siwezi. Okay. Hakuna shida. Kimtelekeza mimi nakuvunja. Ah, siwezi. Ah, no, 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 no. Usiweze hilo. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi karuhusu kila kitu cha msingi, tukamuomba mshikaji asije akamfanyia lolote binti yake. Sikiliza hivyo. Yes, amebadilika sana babangu. Ni mtu mzuri kwa sasa hivi. Hutakiwi kuwa na wasiwasi. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi aliruhusu kila kitu kiende sawa. Na binti huwezi kuamini kwamba alipata mpaka mimba. Na katoto kalikuwa kanafurahia, hatimaye sasa kanaenda kupata mdogo. Kijana, naona umemkamia sana mwanangu mpaka amepata mimba. Yes, yes, natarajia kuitwa baba, lakini marufuku kumjunja mwanangu akiwa na mimba. Mimi siwezi kufanya hivyo. Ndio nimeshakwambia. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuja kujifungua mtoto wa kiume na wakamuita Genius. Ah, wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu, upande wa kushoto, 0755660003. Tunapiga comment yako na maoni yako ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi jina sauti ya Ham Nangata, jina sauti ya Simba.